Ya kwanza kabisa haya ni mazao ya mboga mboga. Hasa kama ni mazao ya mboga mboga, changamoto kubwa inakuwa ni magonjwa na wadudu. Na hasa kwa kipindi hicho ambacho sisi tumefanya hicho kilimo, kulikuwa na ukame sana. Kwa hiyo changamoto kubwa nayo ni maji. Maji nayo ni changamoto kubwa. Magonjwa nayo ni yapo, ila tulijitahidi sana kuyadhibiti mapema kabla hayajaasili. Kwa hiyo tulijitahidi sana kudhibiti magonjwa, na changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo hapo ni ukame wa maji. Tuna changamoto kubwa sana ya maji. Na kwa sababu hapa tunatumia tu ni nishati hiyo ya generator, kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana inatugharimu ni mafuta. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sijajua sehemu zingine labda ambazo kunakuwa na mito, changamoto inaweza ikawa ndogo kwenye nini? Kwenye maji. Ila hapa changamoto kubwa ni maji, changamoto kubwa sana. Magonjwa sio sana, kwa sababu unapojiandaa kufanya kilimo kama hiki unakuwa unajiandaa na vitu vingi, kwa sababu magonjwa ni kawaida kwenye mazao ya mboga mboga. Kwa hiyo unakuwa unajiandaa, unapoona tu dalili ya ugonjwa unapambana nao kwa muda huo, usisubiri mpaka ugonjwa ukaasili shamba. Kwa hiyo unapoona tu dalili ya ugonjwa unajiandaa kupiga dawa ili ugonjwa usienee shamba lote. Kama kuna sehemu tu unawahi kupiga dawa sehemu, yani ni shamba zima unalipiga dawa ili ugonjwa usisambae shamba zima. Ndio.
Ile mnyauko inasababishwa na maji kukaa kwa muda mrefu kwenye mizizi. Naona ndio maana tunajenga matuta ili maji yapotee kwa haraka. Sasa kama umeweka plastic mulch kama mheshimiwa anavyosema, inahifadhi maji muda mrefu, maji hatapotea. Kwa hiyo unatakiwa makini uangalie interval ya unyeshaji wako. Na alafu sio lazima ucheki udongo.
Kubwa zaidi.
Cheki udongo. Kwa mfano sasa hivi wafanyakazi wako wameshazoea ni saa 4 tunamwagia maji, wakati ukungu umejaa namna hii, wingu limejaa namna hii, hamna evaporation yote inafanyika. Wao wanaweka tu, unaona, kwa sababu ya ile kitu wameshajua ni saa 4. Wanaweka tu, wakati kumbe mmea hauhitaji maji tena, umeshatosheka sasa wakati huo. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwenye ufuatiliaji. Mnyauko kama nilivyosema ni ile maji yanakaa kwa muda mrefu, inatengeneza fungo, bacteria. Kule inaanza kuumiza mmea bila kujua. Alafu kazi nzuri ya mulch ni kuhifadhi joto. Kwa mfano kipindi cha baridi, ukiweka mulch, mmea unataka joto kama sisi binadamu. Usiku kuna baridi, mchana kuna joto. Sasa ukiweka ile nailoni, joto linabaki kwenye udongo kuanzia mchana mpaka usiku. Unaona? Ile mizizi inaendelea kufanya kazi, inapata joto usiku. Kwa hiyo ile ukuaji wa mmea hauathiriki, unaendelea bila stress. Lakini kama kuna joto alafu usiku kuna baridi kali, mmea unapata stress kwa sababu ile mshtuko wa usiku na mchana. Lakini ukiweka ile mulch inasaidia mizizi kuwa na joto mpaka usiku.
Changamoto ambazo zimetajwa kwenye kilimo karibia sehemu nyingi zinafanana. Hata sisi pale kwetu tuna kisima kikubwa cha maji, lakini inafika kipindi yani maji yanakuwa hata unamwagilia asubuhi, ikifika jioni tayari mmea unahitaji tena maji. Changamoto za magonjwa hazipishani, hata pale na sisi tunapata changamoto hizo hizo. Lakini kitu ambacho nimejifunza katika muda mchache hapa ni uchaguaji wa mbegu. Wakulima wengi tumejikuta yani tunachagua mbegu aidha za bei rahisi, ambao unajua kabisa labda nikienda dukani kununua nitachukua hela kidogo kununua hizo mbegu, lakini gharama katika kilimo huwezi kuzikwepa, lazima ufanyaje, usikubaliane nazo, ambao baadaye itakuletea nini, mafanikio mazuri sana katika.
Hivyo basi unaweza ukamtibu kwa kutumia dawa aina ya dawa zipo nyingi. Kuna aina ya naweza nikatumia dawa aina ya tunaita Twiga inaitwa Twiga au inaitwa nini? Jina lake kidogo limenitoka. Kuna Twiga, kuna ile nyingine dawa nyingine tunatumia inaitwa Plus Agro Plus, tunaita Plus Agro Plus. Alafu pia tunatumia dawa nyingine tunaita Belti, au tunatumia dawa nyingine tunaita Coragen. Hiyo Coragen inakuwa inasaidia kutibu huyu mdudu. Kuna dawa nyingine ni dawa aina zipo nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ni dawa mojawapo ambazo nimekuambia ni Belti, kuna Coragen, unaweza kutumia Multi Alpha pia kwa ajili ya kumuua huyu mdudu. Lakini katika kupiga hizo dawa unatakiwa walau Kwa wiki huwa unapiga hizi dawa kwa ajili ya kumuondoa huyo mdudu. Kwa hiyo itampunguza kwa kiasi kikubwa sana ukiwa unapiga hizi dawa mara kwa mara kwa ajili ya kumtreat huyo mdudu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukishaanza kuona dalili za huyu mdudu, basi inakuwa ni nzuri zaidi kaanza kupiga dawa mapema sana kwa ajili ya kujihami. So vinginevyo akishaingia pale anaanza kutaga mayai. Na mayai yake huwa anataga, akishataga baada ya yenyewe huwa akitaga tu kwa kipepeo mmoja mayai 300. Kwa kipepeo mmoja mayai 300. Imagine wameingia watatu wanne, mayai 300 pale shambani pale, utakuwa uambuli kitu chochote. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kumtreat mapema akiwa bado mdogo ili kuondokana na hili tatizo la kuendelea kuaffect majani. Kwa sababu huwa anaanzia kwenye majani na baadaye akishakuwa affected zaidi anaanza kuharibu kwenye matunda. Unaona hapa kama ameshaanza hivi kwenye majani, tayari ataanza kuingia kwenye matunda. Kwa hiyo matunda utakuta nyanya ikiwa imeaffectiwa na huyu kantangaze au tuta absoluta inakuwa na kitobo ambacho kwa juu unakiona kitobo kidogo, lakini kwa ndani unaweza kukuta, wamama mnajua, nyanya unaikuta ndani ukiikata inakuwa imekuwa imeoza ndani, lakini kwa nje unaiona ni nzima kabisa. Lakini huyu sio mdudu kantangaze, huyu ni bollworms. Huyu ni worms ambao wanakuwa wanatoboa. Au unaona kuna mdudu yumo humu ndani, au wanakuwa kama wa kijani hivi, kwa ndo ambaye ametoboa. Hawa ni worms. Huyu mdudu hapa wa kijani. Kwa hiyo ukitwa kama mdudu kama aina hiyo, huyu sio kantangaze. Kantangaze ni aina kama kipepeo fulani hivi. Yeye akishakuwa anakuwa ni kipepeo, lakini anaanza katika design ya kamdudu fulani hivi kadogo. Kamdudu fulani kadogo dogo kanakuwa kama hii, anakuwa anafanana, lakini kadogo dogo. Kakishakuwa tu kanaruka, kanaenda kutaga sehemu nyingine. Tumeelewana jamani? Yeah. Kwa hiyo kantangaze yenyewe ni aina ya kipepeo, anaanzia kwenye kipepeo. Baadaye akishataga basi yule mdudu akishakuwa anakuwa katika lava ya namna hii. Kwa akishakuwa anaruka. Kwa hiyo kama ukiona hapa hili jani unamkuta tayari ameshatoka. Kama ukiangalia vizuri jani utaweza kumkuta bado yuko ndani hajatoka. Kwa hiyo hizo ni dawa za
Ameonyesha jani hapa kwamba lina madoa madoa, na kule nadhani alionyesha nini jani lingine pia.
Kauka hivi.
Unajua kuna vitu wakulima hatufahamu, yaani sio tu kila kitu unachokiona kwenye mti mmoja kikufanye ustuke sana. Unajua ni muda gani ni muda sahihi wa wewe kuanza kufanya maamuzi labda aidha ya kupiga dawa au kutafuta solution nyingine.
Haizuii inapofika kupanda, inapopanda ikakutana na ile
Lazima tujifunze kufanya scouting shambani, kutembea na kukusanya hizo taarifa.
Maana ile imewekwa kabla haijaanza kuweka miche.
Usije tu hapa jana tena, jana tulikuwa tunasoma hii kitu na David kwamba usije tu mwanzo wa shamba hapa unaangalia,
Mfano ili kuweka miche anaweka mche.
Pale kila siku ndio unaenda.
alafu unaenda kule mwisho wa shamba, mwisho wa mwisho unaangalia. Lazima uwe labda unaanza pale unaenda pale hivyo zigizaga, then baadaye unakusanya zile taarifa, unaangalia, je, haya majani ya njano unayoona yapo kwa kiasi gani, au labda haya madoa madoa unayoona yapo kwa kiasi gani. Hapo kama unaona iko kwa sehemu nyingi, ndipo unapoanza sasa kuanza kufikiria nini cha kufanyaje cha kufa. Otherwise tutakuwa tunalishana sumu, kwa sababu wakulima wengine wanafikiri kupiga dawa tu shambani ndio solution ya kila kitu. Hapana, solution ni kutumia mbegu bora ambazo zinaweza kwanza kudhibiti magonjwa, lakini pia usafi wa shamba, lakini pia kuna zile huduma ndogo ndogo, kung'olea majani, kufanya nini hivyo. Dawa ni kitu ambacho kinapata baadaye sana,
Sawa sawa.
baada ya kuwa umeshafanya hivi vitu vingine vyote. Dawa ni jambo la mwisho. Sasa unakuta mfano nilipokuwa Mwanza kule, mkulima amevuna nyanya, unakuta anapiga mancozeb. Unamuuliza, wewe unapiga mancozeb ya nini? Bwana, sokoni nikienda nyanya zina madoa madoa meupe, wanasema nyanya hazijapigwa dawa. Sasa namwambia mzee, hii itakiwa upige ikiwa shambani, lakini pia kama hamna haja ya kupiga dawa, hutaki kupiga dawa, unapiga dawa ya nini?
Unapiga nini? Unawahi tatizo wakati alipo. Eh? Kwa nini
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika haya maamuzi ambayo tunayachukua.
Wamasai tunasema unavuka mto kabla hujafikia? Sasa tunaenda kuangukia kwenye mto.
Mwisho wa siku wakulima wanasema hao ardhi hazizalishi sijui nini, ndio vitu kama hivi tunatumia vibaya hizi chemical na vitu vingine.
Mimi nimezunguka sana jana.
Ili kupata mafunzo zaidi, Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.